Siku moja nilikuwa nashauri ndoa moja. Mwanamume akawa amekosewa sana na mke wake. Actually mke wake ndiye aliyeanza. Dada hawajibiki kwenye ndoa. Hana muda na mume wake. Kila kitu dada wa kazi. Jamani mke wangu soksi, dada wa kazi, dada anafanya kila kitu. Baadaye dada busy mambo ya kijamii, kitchen party, sherehe, nini nini nini, akawa busy. Mwanaume akawa amesha kariri kwenye fahamu kwamba mimi ninahitaji msaada wowote nani? Dada. Kwa hiyo akirudi kazini mapema, dada, ile begi langu la jana niandalie, dada hivi na hivi. Baadaye dada akapata harusi ya kwenda mbali. Akaenda. Aliporudi akakuta dada anavaa nguo mpya ambazo hajawahi kuziona. Akamuuliza dada, vipi nguo? Mbona naona? Akamwambia baba amenunulia. Dada hakushangaa. Akasema baba, mke wake hajashangaa, akasema jambo la kawaida. Si unafanya kazi vizuri. Mambo yakaenda. Baba naye akapata safari, akasafiri. Aliposafiri, mke wa mtu akataka kumpigia mume wake amuulize nadhani mambo ya safari. Kilichotokea ni kwamba akawa hana dakika za kutosha. Kwa akasema ngoja nitumie simu ya dada. Si namba ya baba ipo hapo. Kuchukua simu ya baba, dada anafanya usafi, akachukua simu ya dada. Hajawahi kutumia, akachukua. Kuchukua akakuta muamala wa hela. Utatumia hii hapa itakusaidia kipindi ambacho utakuwa safarini. Dada akaangalia namba ya mume wake. Alafu muamala ni mzito. Kwa hela nyingi kidogo. Wakati anaelezwa hii kesi, dada anaeleza kwa hasira. Alafu mwanaume yuko calm, mimi nimetulia tu. Mimi nasikiza hiyo kesi vizuri. Baadaye dada akajieleza vyote akamaliza. Mchungaji, hata kama ni wewe, ndio kwetu tunaambiwa tuvumilie kwenye ndoa. Nitavumilia uchungu wa namna hii. Hebu angalia kama ni wewe ungejisikiaje. Mwanaume naye anajua kabisa kwangu anakosa nini, sijui nini. Akajieleza. Muda wa mwanaume kufika, mwanaume akasema hivi, dada. Akasema baba, mimi sikujui, aliyenitambulisha kwako ni mke wangu. Kwa hiyo nimefurahi kwamba mke wangu hajampeleka kwa mtu mwingine yoyote, amempeleka kwa nani? Kwa mtumishi wa Mungu. Mimi sio mwabuduji, ila mke wangu namuonaga anakuja na mafuta ya na maji ya baraka na nini na nini na nini. Lakini kwa sababu ameenda kwa mtumishi wa Mungu ni jambo jema. Ni kweli mimi nimefanya hayo yote na nakiri nimemkosea mke wangu, ni kweli. Lakini mke wangu ndio chanzo. Kivipi? Akaniambia mtumishi, mimi nina miezi zaidi ya minne. Zaidi ya minne sijaandaliwa huduma yoyote na mke wangu. Na asubuhi nikiamka, mtu ninayekutana naye wa kwanza, tukiachilia mbali mke wangu mimi nimelala naye, ni dada wa kazi. Ameshanipangia viatu, ameshapanga soksi, amepanga na kila kitu, kwa sababu mimi ndani kwangu sikai na mafaili, naacha kwenye chumba cha kazi cha kusomea. Kwa hiyo ashapanga kila kitu. Ile siku kabla sijalala ananiuliza kesho utatumia begi lipi, namuonyesha. Amepanga laptop na kila kitu ameweka hapo. Kwa hiyo mimi nikiamka na zile nguo nilizovaa ndani, navaa socks na viatu na begi, naondoka. Na wakati mwingine nakuta dada ameshafuta gari. Huyu dada amenitendea mambo mengi mazuri sana. Mshahara ndio tunampa, lakini naona amefanya zaidi ya wajibu wake. Imefika hatua sasa nikiwa kazini, dada wa kazi ananijia huku kwamba nimlipe nini kwa wema wake alionitendea. Nimlipe nini kwa wema wake alionitendea. Sijawahi kuwaza uovu kwa yule dada. Sikuwahi kuwaza kufanya jambo lolote baya na yule dada. Lakini upendo wake kwangu umekuwa ni mwingi mno. Na wakati mwingine ninaweza nikarudi kazini, nimeingia pale sebleni, mke wangu yuko busy na simu, dada ananyanyuka ananipokea. Mke wangu yuko tu hapo, hawajibiki kwa chochote. Hanuni, tunaongea vizuri, naweza tu za kazi na kila kitu, lakini hawajibiki kwa chochote. Kwa hiyo kilichoanza kutokea ni kwamba nikambadilisha dada simu, nikampa simu nzuri. Kwa sababu anafanya kazi sana anachoka. Kwa hiyo nikaona anahitaji mapumziko, ikabidi nimpe simu nzuri afu niwe namuunganisha bando ili aingie TikTok, acheke na yeye angalau afurahi. Kwa sababu ni wa mwisho kulala na ni wa kwanza kuamka. Kwa wakati mwingine akipata nafasi hapa mchana, apate kitu cha kurefresh, kwa sababu wakati mwingine hawezi kukaa sebuleni kuangalia TV kwa sababu kumuogopa nani? Mama. Miaka miezi imeenda, ikafika kipindi hata nikimhitaji mwenzangu anatoa sababu. Anatoa sababu zake. Wewe uchoki kila siku hivi na hivi. Nikafika pale nikasema hivi, basi simhitaji tena. Sasa kwa kuwa dada amefanya hayo bila kutarajia chochote, mimi nikaamua kumfanyia kitu. Cha kwanza nikamuongeza mshahara. Kwa dada anamlipa, mke wangu anamlipa mshahara, ila kuna yule ambaye anampatia mimi kila mwezi. Lakini kama hiyo haitoshi, mke wangu akasafiri. Aliposafiri nikapata muda mzuri wa kukaa na dada kumuuliza kuhusu yeye, kwao wapoje na kila kitu. Nikagundua dada ana shida nyingi sana kwao ambazo hizi pesa tunazompatia hazitoshi kutatua hizo shida zao. Nikagundua dada angekuwa ofisini angekuwa na hela kubwa kuliko tunampatia hapa, lakini anayoyafanya hapa ni makubwa. Kwani simpe dada hela ya kutosha? Nikampa hela, nikawa nampa tu hela za kutosha za kawaida kwa sababu hela ipo. Mke wangu aliposafiri nikabaki na dada, nikamjua vizuri. Pale adui akanipitia. Mwanzo alisema hivi, Sikupanga kumkosea mke wangu, ila ni upendo alioonyesha nani? Dada. Anasema katika ile hali sasa ya kugundua kwamba huyu ni mwanadamu wa kawaida, amekaa na sisi hapa, hatukosei, anatimiza kila kitu. Adui akanipitia, nikaa naye. Na nikajutia kweli ile kosa. Nikihisi nimemkosea dada, sio mke wangu hata. Mke wangu siku kumkosea mke wangu kwa sababu hakutimiza nini? Wajibu wake. Kwa dhamira yangu ikiwa nashtaki nimemkosea dada na sio mke wangu. Na nilikuwa nimepanga kumwomba msamaha. Na njia pekee niliyopanga kumwomba msamaha ili nisimuone pale nikajisikia hukumu ndani yangu, ni kumpa hela nzuri ya kutosha na kumpeleka either kama ni kwao akafanya maisha yake mengine. Kwa nilikuwa nishamwandalia pesa shilingi milioni 2 na nilikuwa nasubiria tu kwamba mwisho wa mwezi huu ukiisha, huyu dada na safari yake wanaenda Iringa, kuna harusi huko. Akirudi nimpe taarifa, kwa sababu dada ndio nilimleta, niunganisha na mama yangu, arudi. Sasa kibaya zaidi, mdada ni mjamzito. Kumrudisha mdada mjamzito na ujauzito wangu mimi nasikia vibaya. Kumwambia atoe siwezi. Mke wangu ndio sababu. Sasa nimeamua maamuzi haya na mimi ndo natakiwa niamue. Mke wangu abaki tulee mtoto na wewe aende kwa dada wa kazi, au mke wangu aondoke anipishe na dada wa kazi. Mwanaume hapo ameongea amebadilika, sio ya kawaida tena. Anaongea kwa hasira. Anasema umenifanya nimetenda dhambi. Mimi sina tabia hiyo. Mimi ni mtu wa pombe. Nilikuwa sijawahi kufanya haya, lakini wewe ndio sababu. Uko busy. Simu hizi, simu hizi. Nilikuwa naeleza kuhusu simu hizi. Simu, sherehe hupitwi. Anasema mchungaji, hata kama hiyo sherehe haimhusu mke wangu hata robo. Kwa sababu kuna rafiki yake tu ambaye anahusika huko, anataka naye awepo. Dada analia. Mke wa mtu analia. Anasema baba, mimi ni hivi, maamuzi yangu ni haya, mchungaji, ni haya. Mke wangu mimi nampenda, sina shida naye. Akisema tu abaki, abaki, tumlee nani? Mtoto. Dada wa kazi aende kupata haki zake. Mimi sina, anajua mimi sina tamaa za mambo ya ajabu, sina tamaa hizo. Kwa baba nitaendelea kumfanya mke wangu, anajua, ila ajirekebishe. Ama la, aondoke, nibaki na dada wa kazi. Kwa sababu ana faida yoyote huyu dada ndani kwangu, ni mke jina. Umeelewa kitu? Haya mambo bahati nzuri kumbe alikuwa hajaanzia kwangu. Walishaeleza kwa ndugu zake na dada. Wakaja wakamsema mdada. Mdada alikuwa ni msomi mzuri, alikuwa bado hajapata kazi. Kwa hiyo anahisi mimi nioshe vyombo wakati dada ya kazi yupo. Mimi nikuandalie chakula wakati dada ya kazi yupo. Mume wake huyo, mimi ni msomi. Ni msomi. Yaani dada ya kazi yupo, mimi niingie jikoni nipike. Dada akawa anafanya, dada akawa anafanya. Wazazi wake walipomshauri akasema hivi, mimi mama natimiza wajibu wangu, lakini kazi ya dada wa kazi ni nini? Nikamwambia basi dada wa kazi afanye zingine, ila kumfulia nguo, baadhi ya nguo mmeo na vitu vingine. Sio dada wa kazi sasa, ni wewe. Nitabadilika. Wazazi wakiondoka basi. Basi. Hii kwambie jambo la ajabu sana, nikusaidie. Usipotimiza wajibu wako vizuri, kuna mbadala wako. Na mara zote huu mbadala unaumiza na unakuumiza wewe ambaye kutimiza wajibu wako. Sema amen. Kwa mfano, ni wajibu wangu mimi kuja hapa kila siku kukufundisha. Kila siku tunapokusanyika, ni wajibu wangu mimi niwepo hapa. Ikifika mahali sitekelezi wajibu wangu, Mungu atainua mtu wa tofauti, mtu wa ajabu ambaye sikumtegemea. Atampa neema ya kufanya mambo makubwa. Kiasi kwamba mimi nikimtazama niumie, yani Mungu lazima aniumize tu, anibamize. Kwamba siwekataka kunitumikia, asiyetegemewa, nimemfanya kuwa mtu wa maana. Timiza wajibu wako. Timiza wajibu wako wewe vizuri. Una eneo umekabidhiwa kutimiza, timiza wajibu wako. Kila mmoja na wajibu wake wa kufanya. Timiza wajibu wako. Hivi ninavyoongea na wewe. Na bahati nzuri ni star mkubwa. Nikutajia unamjua kwa sababu ni mwimbaji. Na siwezi kutajia. Hana mume sasa hivi. Na kumbe wakati mwingine kibali cha mwanamke kinakuwa nani? Biblia inasema hivi, apataye mke apata na ajipatia kibali mbele za Mungu, si ndio? Lakini kibali cha mwanamke hakipo kwa Mungu, kipo kwa nani? Kwa mume wake. Na msemaje mke wangu kwa watu? Ndio kibali. Mimi nikipata mke mwema, najipatia kibali kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kibali cha mke hakipo kwa Mungu, kipo kwa nani? Kwa mume wake. Kwa ninavyomsema mke wangu kwa watu, ndio najipatia kibali. Hebu waza, nakuja sema hivi, mke wangu si chochote bana. Yaani mke wangu hafai. Yule, achana naye, ana hasira yule, wewe hafai. Haya, utamkubali tena? Lakini hata kama ana hivyo nikwambia hivi, wewe mimi usinione hivi, mke wangu ndo analisha maarifa. Yaani sio hizi akili ndizo nazo. Ase ni mke wangu bana. Yaani mimi nikikwama kote, nimekosa ushauri pote, naenda kwa nani? Kwa mke wangu.